E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo nimepata fursa ya kukutana na shabiki wa Simba Cholo hapa. Naenda kupiga naye story kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye klabu yao. Kubwa ni kuhusiana na usajili wa wachezaji wenyewe, nakwambia kwamba wanashusha chuma kimoja baada ya kingine. E bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana bwana.
E bwana, mambo yanaenda?
Kila kitu kiko sawa ndugu yangu Mnyasa. Tumekutana tena leo. Tujadili mambo ambayo sisi tunapenda kuyaona ama kuyasikia.
E bwana, naona una furaha sana bwana.
Kwa sababu unajua kila kitu nakiona kimenyooka hivi. Unajua ukishaona vitu vinanyooka hivi, furaha huwa inakuja automatically.
E bwana, tuanze nchini Kenya. Taarifa zinatoka Kenya kwamba Mohamed Bajaber amekwea pipa ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta kuelekea kule nchini Misri Ismailia kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Majabiri. Naam.
Ndizo taarifa zinazotoka Kenya, licha ya Simba bado hajaweza kudondosha jina lake. E bwana, hili jambo analisemeaje?
Kwanza unajua huu msimu Simba amekuja na kitu cha kitofauti sana. Amekuja na vitu vya pekee mno. Kwamba Simba sasa hivi hawakuja tena na ile style kama ambayo tumezoea kwamba ukifika dirisha la usajili basi wanasajiliwa na posti, huyu ndo tunayo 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 tunayo, afu baada ya hapo ndo wanaenda zao pre-season. Lakini sasa hivi ni kwamba kila kitu watu ndo wanahangaika wao kutangaza watu. Unaona watu wanashinda, wako busy, wanashinda kwenye viwanja vya ndege, wanashinda kwenye mahoteli, wanataka kuforce waje makambini mwa vilabu ili mradi wajue, kwa sababu sisi tumefanya tofauti sana. Ni kweli Mohamed Majabir ameshaondoka tayari Kenya, kwa sababu hata kwenye kosi ya timu yake ya taifa ametolewa, kwa maana anaenda kujiandaa na msimu ujao kwa ajili ya kucheza Simba Sports Club.
Mohamed huyu unamzungumziaje? Akiwa polisi ya Kenya. Eh bwana, anatosha kweli kuvaa viatu ndani ya klabu ya Simba na kuweza kukiwasha kwenye CAF Champions League?
Unajua mpira bwana, yani haudanganyi. Kwa sababu Mohamed Majabiri yani kwamba sio mtu ambaye labda anapambana, yani kwamba ana shida na kuokoa familia yake, kwa sababu Mohamed Majabiri kwanza kwao wana hela. Unajua ukikuta mtoto kwao ana fedha alafu anacheza mpira, unajua boli analijua. Ndio maana Ricardo Kaka anajua boli, kina Van Persie wanajua boli. Umeona bwana kina Timo Weah wale na wanajua boli. Kwa sababu yani kwamba wanacheza kwa sababu kile kitu ni kipaji chake, yani kipo kwenye damu. Kwa hiyo Mohamed Majabiri yeye anacheza mpira yani kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani, anatamani kuona awaonyeshe watu kwa kitu ambacho yuko nacho. Mohamed Majabiri ni mchezaji ambaye namuona kama Laribuaria fulani hivi. Ana huo utaalamu kama Laribuaria fulani, lakini yeye anapenda zaidi kutokea pembeni tofauti na Laribuaria ambaye alikuwa anacheza ndani. Kwa hiyo tutaenda
Na huyu bwana anatumia guu la kulia huyu.
na ndio maana anatumia gula kushoto.
Na kulia anapiga pia.
Lakini mguu wake kushoto ndo anakuwa mtaalamu sana, yani huku ndo mguu wake ambao una nguvu
Maana yake ni kama Ronaldo na miguu yote miwili.
miwili. Lakini sasa unajua ukikaa kwenye mguu wa kushoto kama Luis Jose Miquissone, kama mguu wa kushoto hatari, kama mguu wa kulia hatari. Kwa na Laribuaria fulani, ukitaka chenga zimo, ukitaka pasi zimo, yani kitu ambacho hajabarikiwa sana ni mwendo. Hajabarikiwa sana mbio, yani ni mtu fulani ambaye ana akili sana kwenye mpira.
Kama Chama Chama.
Yani kama Lamine Yamal fulani hivi. Yani unajua yani watu ambao hawana mwendo.
Kwa hiyo unakoniambia kwamba sio klasi ya Chama, ni klasi ya Yamil.
Yani kwamba yani Lamine Yamal fulani, ndio maana nakwambia yani Lamine Yamal ambaye tutakuja kumuona hapa ni watu wa vile yani kina Bukayo Saka fulani, yani ni kwamba wataalamu kwenye boli hawana mbio sana, ila kwamba unachukua mpira unapokuwa kwenye mguu.
Huyu ndo Mohamed.
Majabiri yani. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji sahihi sana kuja Simba Sports Club.
Kwa hiyo Simba hapa amelamba dume kutoka Kenya.
100%.
Eh bwana, ni kweli kwamba ameondolewa kwenye wachezaji wa chani wa taifa la Kenya Harambee Stars wanaokuja kukiwasha kwenye chani.
Ya taarifa ndio nimesema hivyo kwamba ameshatolewa na ndio maana ameonekana akiwa uwanja wa Jomo Kenyatta akikwea zake pipa kuelekea Misri, manake hatoshiriki tena chani kwa sababu sio mchezaji ambaye anacheza ndani, kwa sasa anacheza nje, yuko Tanzania na yeye ni Mkenya.
Yuko klabu ya kuna Msimbazi Simba.
Klabu kubwa sana Afrika na dunia kwa ujumla.
Eh bwana, tuhamie hapa nchini Tanzania sasa. Eh bwana, hapa tunaelekea kule mitaa ya Chamanzi.
Naam.
Kuna gumzo kubwa linalomhusu Feisal Salum Feitoto.
Naam.
Wengi wanasema mabosi wa Simba wameshamaliza kazi, lakini wengine wanasema bado mambo hajakuwa sawa. Eh bwana, hili swala likoje?
Unajua siku zote bwana, lisemwalo lipo na kama lipo linajongea. Faisal Salum yeye mwenyewe tu ameshaonesha nia ya dhati kwamba anatamani kucheza kwenye klabu ambayo ina mafanikio na ili madi ili impatie mafanikio zaidi. Kwa sababu Simba ni njia ya panda ya kuelekea Ulaya. Yaani ukitaka kwenda Ulaya njia ya panda yake ni Simba Sports Club.
Eh bwana, mkataba wake sasa ukoje ili aweze kucheza Msimbazi?
Ni rahisi sana kwa sababu unajua Azam ni klabu ambayo ni professional club, yani kwamba hawanaga mambo ya Kiswahili. Mkataba wake Faisal kwa maana akitaka kuvunja sidhani kama itazidi bilioni 1, yani haitazidi hapo. Kwa hiyo Kama atataka kuondoka maana yake atasoma mkataba wake, akiruhusiwa na utakuwa unamruhusu kuvunja mkataba na kiasi cha kulipa. Kwa bwana, ukilipa kiasi hiki utakuwa umevunja mkataba wako, hapo atakuwa mchezaji huru, anaruhusiwa kwenda popote. Kwa hiyo hapo kilipobaki ni kazi kwake yeye mwenyewe, na tayari ameshaonyesha nia kutaka kuondoka. Yalobaki ni maneno tu. Kwa sisi
Wanasema dola 500, dola 500,000 ndio kuvunja mkataba wake, sawa na bilioni 1.
sawa. Yani sasa na bilioni 1 na something, na maana nikwambia haitazidi hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni kwamba atavunja mkataba wake, tutamuona pale viwanja vya wekundu wa Msimbazi Simba, Kariakoo Dar es Salaam.
Bwana, sambamba na hilo, yule mwekezaji ambaye aliahidi kuweka jina moja la mchezaji ambaye wana Simba wanamtaka.
Ya J Lut. Naam.
Bwana, katika wachezaji ambao ninyi mnamtaka, nani sasa hivi nyinyi mna kiu naye na mnamtaka kweli aweze kumleta Msimbazi?
Unajua kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tumechanganyikiwa. Yaani sasa hivi ukiwaambia Simba bwana mchezaji mkubwa nani, unakuwa unashindwa kwa sababu mpaka sasa hivi wamekuja wachezaji wakubwa wengi. Unaona wachezaji wanakuja, mtu kama Maema unasikia yuko zake Simba Sports anataka anasaini Simba. Mtu kama De Luke unamuona yule pale kutoka Sundown yuko Simba. Leo Faisal Salum unasikia bwana anataka kuja Simba. Manake sasa kwa sasa hivi kwa haraka haraka labda tuletee Lucas Ribeiro ama Imamu Ashura kutoka Ahali pale, tutingishe kwanza vilabu vikubwa. Maana wachezaji wote hamna level za kucheza Simba. Sasa hivi wachezaji ni sawa. Yaani kwamba sasa hivi sisi tunachotaka wachezaji labda hao wawili kwangu mimi nitafurahi zaidi. Maana wachezaji top player tuna wachezaji wale top player Simba Sports Club sasa hivi wapo na wanaendelea kuondoka pale.
Bwana, kuna habari zingine za ndani zinaeleza kwamba Mohamed Hussein Zimbwe inawezekana akabaki kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe wanasema kwamba kule alikokuwa anatajwa kwamba mkataba hawajasaini mpaka hivi sasa, na inasemekana kocha mkuu wa Simba David Fadlu Davids anamhitaji kwenye mipango yake kuelekea msimu ujao.
Naam.
Bwana, hizi taarifa unazipokeaje na unazisemeaje?
Unajua bwana, yani tulipofikia sisi Simba Sports Club sio timu tena ya kwanza kuongea propaganda. Sisi ukitaka kuondoka utaenda, ukitaka kubaki utabaki. Timu kama timu, mashabiki huwa wanapenda wachezaji wao. Umeshanielewa? Leo ukimuuliza shabiki yoyote kwamba Mohamed Hussein abaki ama aondoke, atakwambia abaki kwa sababu ni mchezaji ambaye ana moyo na timu. Ni mchezaji ambaye unaona ana mapenzi kiasi gani na timu, anaicheza ile timu ukiachana na kazi, anacheza kwa mapenzi yote. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama atabaki itakuwa ni jambo zuri sana. Yaani jambo zuri mno. Kingine itakuwa zile kelele kelele pia zimezimwa. Na kama ataondoka sio mbaya, lakini hizi tetesi mimi mwenyewe pia nimezisikia. Nimekaja nikafikiria nikasema inawezekana amekaa amechungulia kwamba wengi wanaotoka Simba wakienda kwenye hiyo klabu huwa hawaperform, na wasipoperform maisha yao ndo yanakuwa yamebadilika kuanzia hapo, kwa sababu ni ngumu sana ukaenda leo hii uende nyuma mwiko alafu urudi tena Simba. Aliyepata bahati ni Ibrahim Ajibu Migomba, kwa sababu Migomba aliondoka Simba ya moto akaenda Yanga ambayo dhaifu, lakini aliondoka yule kuondoka kwa, yani kwamba kuondoka kwa sababu labda Emmanuel Arnold ya kutoka Simba kwenda Yanga, alitoka kwanza alienda nje, nafikiri kama sio Ismailia, alipotoka kule ndo akarudi akaenda Yanga, afu akaja akarudi tena Simba.
Emmanuel Okwi.
Yaani kutoka Simba ende Yanga afu tena Simba inakuwa ngumu sana. Umeshanielewa? Sio rahisi yani kwa vilabu vyetu sisi. Kwa hiyo Mohamed Hussein ametazama, amegundua kwamba kama Chama aliondoka akiwa na klasi ile, leo hii unamuona Chama ndo huyu ambaye anazungumziwa kwamba anaonekana normal player. Na yule sio mzawa, ni mgeni. Manake kwa uzawa wake anaweza akateseka sana hapa ndani, kwa sababu ataimbwa mno. Ataimbwa sana kwa sababu nitakuwa ni fedhea kubwa ikiwa kwa mtu kama Mohamed Hussein acheze msimu mmoja pale nyuma mwiko, alafu mwisho wa siku awe anazagazaga, tumsikie Namungo, tumsikie wapi, itakuwa ni mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo inawezekana amechungulia, ameona bora nibaki, kwa sababu Waswahili wanasema heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Kajifunza, kaona kwa wenzie, na mimi nimezipata, kwa hiyo nataka nisubirie nione na yeye atakuwepo Misri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.